Na ukame wa miji ulikuwa umezagaa pale Madina, watu wanangojea sasa hivi kipato kinaning'inia kiko juu ya miti, tende watavuna sasa hivi, na ngano iko tayari, zabibu iko tayari. Madina ilikuwa inafidishwa na biashara kutoka Sham, lakini Madina ilikuwa taabani sana, taabani mno. Watu wategemea siku mbili tatu watavuna pale, na ukame, jua pale linapiga pale kwa muda wa miaka 7 au zaidi, hakuna tone la mvua majangwani pale. Wa shiddatil har, na shida ya joto lilikuwa kubwa sana bila kiasi. Nyuzi za joto ingelikuwa wakati ule zinapimwa kama leo, basi zinapindukia 50 degrees. Ni kwamba wakati wa kifo kama tunavyoona tunapokwenda katika siku za joto kali kule Maka na Madina, tunaona mtu anarevorimbuka na anapokufa, ambulance inachukua maiti au mgonjwa taabani katika kila dakika mbili zinazopita pale pahala, kila dakika mbili. Kisha unajiuliza zamu yangu sijui itakuwa saa ngapi? Kwa maana jirani yako umekaa naye huyo hapa, mnazungumza mkicheka, dakika yoyote ile anakubadilikia, povu linamtoka la kinywa, kesha pinduka, ambulance namchukua hali ya kuwa ni maiti. Unajiuliza, na mimi zamu yangu itakuwa baadaye kidogo tu, kwa maana unajiona vile ilivyo. Binafsi ya upepo unakuvumia Madina, unaunguza upepo, unakutoa alama, watoka damu shingoni hivi, ukijipapasa ushaumia, kumbe ni hewa tu imepita kwako wewe. Tena upepo huo unakuvumia usiku, sio mchana, usiku jua halipo, basi upepo unaumiza. Huo wakati kwa hakika ulikuwa mgumu sana. Tukiona kwamba Waislamu pale walitikiswa na wakatikisika, kwamba timing ilikuwa ni ngumu kweli kweli, na joto lilikuwa kubwa mno. Waqad athmaratil ashjaru, na miti ishatoa matunda. Wanasu, na watu walikuwa yuhibbuna raha, wanapenda waliqamati, na walikuwa wanapenda watu kubakia biqurbi thimarihim, karibu na matunda yao. Akiwa mbali mtu atayakosa matunda, yatapukutika, yakipukutika tukaumia. Awepo mwenye karibu na wanawe, wawahi mapema kuvuna, ndiyo mali yenyewe, ndo uhai wenyewe. Mpaka leo maeneo hayo ndiyo uhai wenyewe na ndio uchumi wenyewe kwa hapo hapo. Jeshi katoka nalo Mtume kaliandaa, yablughu adaduhu 30,000, alifanikiwa Mtume kupata watu 30,000. Na habari kwa upande wa waumini, habari Mtume kaipeleka waziwazi kabisa. Hajapatapo Mtume kutoa habari waziwazi ila katika vita vya Tabuk. Wakati wote Mtume atoa kwa siri siri, lakini habari ya sasa hivi kaitoa waziwazi, na wakisikia makafiri wasisikie, ni kwamba tunawafuatia huko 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 huko, tunawafuatia sisi. Ikawa kila anapata habari pale anamwambia mwenziwe, wanajiandaa watu, wanajiandaa. Wakapatikana watu kama 30,000. Watalaba nafaqatahu, katika wakati mgumu, watu malofa, watu maskini sana, dola yenyewe haina baitul mali wakati ule, ndo kwanza Fathu Maka inapatikana juzi juzi tu, hawana kitu watu. Kwa hivyo Mtume akatoa amri, nataka kila mmoja ajitolee kwa alichonacho. Ingieni mivunguni, fungueni makabati, tieni mikono mifukoni. Hivi ni vita, tukishinda vita hivi ni kwamba tutaheshimiwa ila antakuma saa. Na tukianguka katika vita hivi, hawa Warumi wanakaa vichwani, watawakalia Waislamu vichwani ila antakuma saa. Wanataka kulazimisha hawa itikadi ya utatu. Hapa ndo ima fa ima, kufa au kupona. Kila mmoja mwenye nacho hapa aje kwa nafsi yake ende vitani na alichonacho akilete hapa. Mtume anataka msaada kwa Waislamu sasa. Watalaba nafaqatahu, na akataka matumizi yake vita hivi yatoke minal aghniya, kutoka kwa matajiri, kila mwenye uwezo. Falabu, watu wakaitikia talaba rasuli, matakwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waambiwe nini watu bwana, imani inafoka katika nyoyo zao. Wakana aktharuhum nafaqatan, na aliyekuwa top yuko juu zaidi katika kitu alichokitoa kingi zaidi alikuwa ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Yeye alikuwa peke yake namba 1, yuko juu kabisa. Anfaka Sayyidina Uthman katoa Uthmanu asharata alafi dinarin, katoa dinari zipatazo 10,000. Wa ata 300 ba'irin, na akatoa nyumbu 300. Wakati ule ilikuwa biashara yake ndo kwanza inakuja kutokea Sham, pamoja na wale wauzaji mboga na vyakula na mafuta wale wamekuja nayo misafara ya mali ya Abu Sufyan, ngamia wengi, kila ngamia amejaa shehena ya mizigo.
Wakati ule wamemzongea wafanyabiashara wote, wanamwambia tutakupa faida mara mbili Uthmani. Uthmani anasema kwamba nimekwisha patana na mnunuzi, atanipa kiwango cha faida kubwa zaidi kuliko mara mbili. Wanamwambia unawazimu we, unawazimu we, nani atakubali kutoa faida mara mbili? Hakuna, uongo. Wanasema kwamba tunapandisha dau sisi, tutakupa sisi kitu kadhaa kadhaa, percentage, asilimia kadhaa kadhaa. Anasema Sayyidina Uthmani kwamba mimi nakwambieni mnunuzi wangu amekwisha nipa zaidi kuliko hivyo. Wafanyabiashara wanaingiza tena, wamekwenda watu mpaka kufikia milango ambayo hafiki mtu mwingine. Uthmani yuko pale pale, mimi nakwambieni mnunuzi alinunua mali hii amenipa kiwango kikubwa sana. Mwisho akamuuliza, akamwambia mnunuzi wangu mimi amesema hivi, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, aliyenunua mali yangu anayekuja na jambo jema moja anapata mara 10. Je, miongoni mwenu nani yuko 10 times kuuza kununua mali hii? Pale pale watu wakasita sita, kama hivyo basi tulikuwa hatujakufahamu muuzia nani, kumbe muuzia Mwenyezi Mungu. No. Basi kwa hapo hatukupati tena. Tulidhani kwamba kuna binadamu atafika kiwango hicho. Tena akawaambia hii 10 hii ni kiwango cha chini, bali Mwenyezi Mungu niliomuuzia. Mathalu, ananambia mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba, na bado hapatoshi, wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Na mimi nimeuza mali yangu pala hapo, je, yupo atakuingia hapo? Sasa basi tumeshindwa. Saidina Uthmani akatoa nyumbu wa kupandia wapatao 300, farasi 50. Watu walikuwa hawana wanyama wa kwenda kupigania kwenye Uhud, kwenye vita vya Tabuki. Akatoa farasi 50, nyumbu 300 pamoja na dinari 10,000. Kwa maana hiyo biashara yote ikitoka Sham pale, akasema fi sabilillah, chukua Muhammad ya Rasulullah, chukua. Wajaa Abu Bakrin, akaja Bakar Siddiqi bikulli malihi, na mali yake yote aliokuwa nayo wakati ule. Na ilikuwa kiasi gani? Alikuwa na miliki wakati ule, wa huwa 4000 dirhamin, dirham zipatazo 4000. Akaambia Rasulullah, chukua hizi kwa ajili ya vita hivi. Madhal ndio tuko katika finali hapa, kwenye finali hatumwi mtoto, tumalize kila tulicho nacho, maana tukipiga Warumi basi ndio Uislamu uko juu sasa tena. Bwana Mtume mwenyewe fasalahu rasulu, alimuuliza Bakar Siddiqi, akamuuliza hal abqaita li ahlika shay'an? Hey, Abu Bakari we, unaniumiza, unaniliza, wantoa machozi yote basi yote. Sasa kwa watu wako nyumbani bakisha nini wewe? Wenzako huyo Uthmani usimuone hivi hivyo, Uthmani milionea, hii ni biashara kutoka Sham tu, lakini akiba anayo. Wewe Abu Bakar nakuuliza, hal abqaita li ahlika shay'an? Faqala Abu Bakrin, akajibu Bakar Siddiqi, tarak abqaitu lahumullaha wa rasulahu, hilo jambo lisikushughulishe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mimi nimewabakishia Mwenyezi Mungu na mjumbe wake. Si umetangaza wewe, umesema kwamba au ana aula bil mu'minina min anfusihim, wewe si upo wewe ndo bora zaidi kushughulikia Waislamu na nafsi zao kuliko nafsi zao. Basi Mwenyezi Mungu yupo na wewe upo, mimi mali yangu kwa hakika nimempa Mwenyezi Mungu hapa sasa hivi. Wajaa Umaru, akaja Saidina Umar naye vile vile binisfi mali, na nusu nzima ya mali yake kaitoa fi sabilillahi. Wajaa Abdurrahman ibn Auf, akaja Abdurrahman ibn Auf. Wote hawa tunawataja ni miongoni mwa watu 10, ilibidi Mwenyezi Mungu awape pepo kama tutakavyoona ndani ya sura hii Tauba. Hiyo aya iliyowapa pepo watu hawa imo katika sura Tauba, aya hizo. Hao ni miongoni mwa watu 10, Mtume ilibidi awabashirie pepo wenyewe wa hai, fulani fil janna, fulani fil janna, fulani fil janna. Alimwambia Uthman bin Affan ya kwamba Uthmani, hutodhuriwa na lolote utalolifanya katika uhai wako, fanya upendavyo. Mwenyezi Mungu anakuambia hivyo, fanya upendavyo, maanake ilikuwa too much. Alimwambia Uthmani, hutodhuriwa na lolote ufanyalo mpaka kiyama kifike. Kaja Abdurrahman bin Aufi bimiati uqiya, na wakia 100 za dhahabu. Wajaa al-Abbasu, akaja na Abbasi ami yake Mtume, wa Talha na Sayyidina Talha, wote hawa almubashirina biljanna, hawa bimalin kathirin, amekuja na mali nyingi sana. Watasaddaqa Ali bisabiina wasqan, kwa makanda 70 ya tende. Alwasqu, na kanda moja ilikuwa ndani yake mna situna sa'an, pishi 60 za tende. Anasema hichi chakula cha wapiganaji hichi, wapiganaji fi sabilillahi watakuwa kila njiani tende hizi makanda 70, kila kanda moja mna pishi kiasi cha 60 kila kanda moja. Wa arsalat nisa'u, na wanawake katika vita hivi hakukaa nyuma walipo.